Sio, umenielewa?
Ushachukua nyota.
Kwa hiyo hatutaki, wengi wanaomba collab na sitaki kuwataja tufudenke. Huyu bado unampa collab na nani? Mpe collab na mtu bwana, tuacheke leo tuko kwenye kazi yetu. Samani sana. Umeenda China kutengeneza magodoro ukatoa watu sasa hivi hawalali.
Hey, bwana hey.
Mahusiano kutwa watu wanagombana na wala nje.
Hey.
Wewe unaenda kutengeneza kwa chama.
Hey, hey, hey.
Unaona msanii alivyo. Ulivyomwacha sivyo ndivyo Isa. Angalia chini.
Hey, hey.
Msanii naye anacheka, usimwogope.
Bwana.
Mbona mkubali wewe?
Bwana hey.
Msanii kacheka jamani leo. Unaona?
Bwana.
Msanii kaiva Isa, sio mashati yako hayo ya kushonesha vitenge.
Kai. Bwana msanii balaa huyu.
Mashati
Msanii ngeta sana bwana. Ah, umefanya vizuri sana.
shati inashona kwa fundi cherehani, kila mtu anajua fundi leo anashona.
Bwana Bwana kali nanishuka. Msanii anajitahidi. Ah, Doto bwana. Ah, endelea kuwekeza.
Mtu ana hela lakini angalia ilipokuwa kama Mange Kimambi na lomba yake kama mjusi.
Brother Issa, uliona show ya Rema chuo kwa chuo?
Niliona bwana alijitahidi sana. Kafanya vizuri. Sasa ananiangalia hivyo, yeye nitoe comment
Sasa unaona
Isa wewe una lomba, mwache mtu kuna interview na waandishi wa habari wakubwa duniani.
zangu.
Hao wana habari ndio wanafanya mpaka wewe umejulikana.
Bwana Rema, ah balaa mwanangu.
Isa kwenye posti ya Doto Magari.
Unafanya hivi? Unafanyaje bwana?
Sasa nikwambie kitu. Hapa njoeni nikuone wewe maana una akili. Wewe si una hela. Mdhamini nani mnasemaga nini? Nini akienda video, mdhamini video zake.
Video.
Sio unadhamini wajinga wajinga.
Ah, sawa. Mimi hela nitaipitisha kwako.
Mdhamini. Mimi hata usipitishe kunaona huyu mshamba, una mimi nina njani. Wewe dhamini video watu waje, au sio bwana? Wewe si tajiri Isa, na jina tajiri unalitaka. Sio unataka kiongo ongo. Jamani video ya huyu dogo nadhamini mimi. Hata kakako Morogoro ataona kweli umeweza. Maana una sadaka uliotoa kwa huyu mdogo. Kazi maneno anacheka, analomba yule wewe. Yule hata kuku unakula mchana mwanzo roho inamtoka.
Doto anahitaji collab na msanii shilingi ngapi?
Ah, wadogo zangu, mbona mnaniandama hivyo? Kwani kolabo na hela? Mimi ndo sijui, labda mnifahamishe nyewe na habari.
Si anahitaji kufanya collab naye lazima ilipe management ili kupata nafasi ya kufanya collab na msanii shilingi ngapi?
Sijui ofisi itaongea. Unajua tuna ofisi, tuna meneja. Kuna vitu unajua vikizidi lazima niweke na mimi watu mbele.
Ndio.
Mimi ni mhamasishaji tu ili jamii itambue kama mtu kafika anapopataka. Kuna watu mbele. Unajua mimi kidogo kuandika kaka yenu naandika sana. Kwa hiyo kuna watu mbele. Sawa eh? Kwa hiyo hivi vitu lazima viende vya ukweli. Tunapofikia au lazima wapo watu mbele. Mimi kazi yangu kama kawaida tu nilioianza nishaimaliza. Lakini kuna watu mbele.
Dogo Rema bwana, tuambie ukweli. Watanzania wana mambo mengi. Watakuja kuona hii interview umevaa singlet, waanze oh ananyanyaswa au na Doto amnunulia hata.
Wewe nikwambie kitu, huyu bado mdogo modo ndo anavyopenda kuvaa. Sasa mimi nina maduka mangapi ya nguo? Angalia DM watu ndio mvalisha hizi hapa kibao. Lakini mimi mwenyewe nashangaa nikimwambia vaa hivi ndo anavyovaa. Huyu bado mdogo. Kwa hiyo mavazi muache, kimwili chake si unakiona simple hichi.
Ngoja nijibu maana.
Afu miwani ya hela hii.
Haya mjibu, kasema kujibu mjibu.
Unaona zamani alikuwa anasema navaa manani sana, kwani nimeamua kujiachia kidogo, si unajua ile.
Wewe Bino anasemaga anavaa sio makanyaboya. Kakujibu saizi anajiachia. Haya unaona. Lazima ajiachie mwili upate upepo. Stari kwa kwenye faraja.
Miwani ya bei gani hiyo?
Unaanza tena. Maana ya kawaida tu.
Ya msanii, ya msanii.
Hii kama ya msanii wenu unamjua yule ndio bei yake. Wana habari na kumbeleni sana leo mko live na mdogo wetu. Mdogo wetu ana shida na mtu, wengi wanampongeza lakini wengi wanajaribu kufungua YouTube zao, wengi sio wanafungua nini ili hivyo. Si unajua kinachoanza kitu vingi vinajitokeza eh. Kwa hiyo vitu ni kawaida, lakini vitu vyake vinajulikana vyote na vishapangiliwa, maisha yanaenda. Tumuombee dua afike anapopataka, tumwachie ataendesha maisha yake mbele. Ndio maisha yalivyo jamani. Lakini hapa hatujaomba mziki si kushindana na mtu wala hatujatunga kitu kushindana na mtu eti tumshinde. Si tumefanya kitu wananchi wafurahi. Si unanielewa? Huyu bado si kusema eti kaimba mshinde mtu Fudenke. Hatuko hivyo. Huyu anaimba fresh nafsi yake aseme kweli niliokuwa nayafikiria ndoto zangu ndo hizi. Si mnanielewa na habari? Kuna mtu anaimba eti nimshinde mtu fulani, wewe unaweza kumshinda Dulla Makabila? Dulla Makabila anapaka 9, ana waganga 18. Wewe unaweza kumshinda Dulla Makabila? Eh?
mjomba,
Dulla Makabila mwenyewe akilala analala chini. Sasa vitu hivyo huwezi kushindana na watu kama hao. Kwa hiyo huyu anaimba kufurahisha wananchi, vijana wenzie, wanachuo. Unajua bado anasoma huyu chuo. Bado anasoma UFM. Kwa hiyo wengi wanampenda wanachuo UFM.
chuo gani hicho?
Sawa. Kwa hiyo wengi wana... Kwa hiyo si hatujaimba kushindana na wanamuziki, sio kizazi kipya wala cha zamani wala cha sasa. Sisi tumeimba kufurahisha jamii.
Jamii.
Labda hiyo kwanza mlitambue. Maana hata komenti zenu wengine mnakaa kwenye media kumsema vibaya. Sisi hatujaimba si tuendelee tujue kama nani. Tumeimba kufurahisha nafsi yetu, maisha yake ya kawaida. Sio mnanielewa? Maana hata mkikaa kwenye vyombo vya habari mjifunze cha kuongea. Wewe hata ukimdisi watu wanakuona yani I make sense, I need you. Wanakuona kokorochi tu. Hey, huyu hajaimba si kusema eti avae shati kama nani. Au hajaimba eti avae labda milioni. Huyu kaimba afurahishe tu aseme nilichokuwa nakiota ndoto zangu zimetimia, relax maisha. Sawa? Sawa nyewe wasomi. Maana mkiwa kwenye media tu Rema mziki wake na management yake ya Doto Magari hatafika. Wewe mjomba wako kafika. Acha bwana tuheshimiane.
Hapo hapo kwenye kufika mjomba, tumeona moja ya clip ambayo mtu anaendesha gari na ukasema kabisa kwamba Rema sasa hivi anaenda kwenye nominate kubwa kabisa ya Uingereza si Marekani. Hii kuna userious wote?
Labda nikwambie, wengi Marekani wananitumia wanavyomkubali huyu. Doto Marekani nzima ni Rema. Tunakuombea dua, pambana. Hawajasema si kuna tiketi. Hivi vitu havitakagi haraka. Hata wewe ulijua kama utanifikia mimi kunioje? Si unanielewa?
Sikujua.
Kwa hiyo wengi wanatu appreciate, sawa bwana. Wanatusupport. Doto Marekani nzima, angalia mzungu anavyocheza, kaacha hata kazi zake. Kwa hiyo ni jambo la heri. Nani wasanii wakubwa? Kuna mtu mziki wao unasikilizwa Marekani? Lakini mimi magari yote Marekani wamemweka picha yake Instagram, TikTok, wanamsikiza Dogo Rema. Watu kwenye sasa hivi kwenye mashughuli yote, masherehe, nyimbo ya Dogo Rema. Sasa si upendo jamani, nyie hao mnyie mpende wanahabari. Kwani angekuwa apende huyo aonekani, nyie mngekuja kupoteza muda hapa? Mngekuja, nyie mnaupenda umbea, umbea unaojulikana, umbea unaotrend, umbea unao hivyo. Wewe mshamba, nitakuvunja miguu. Nimecheza karate.
Mimi naona tusimchoshe sana msanii.
Msanii.
Msanii anakunywa chai ya rangi ana sauti 8. Utamchoshaje wewe? Huyu anywe chai zenu za maziwa, sijui baga msanii eti asubuhi umeweka baga vitumbua vina rangi rangi. Huyu anakunywa chai ya rangi.
Mjomba kwenye sauti nane hapa mimi unajua nilikuwa nataka nikiona nao nikuulize.
Angalia akipanda kwenye stage. Oya, mjue maisha uwe mkweli, ujue ndo una enjoy. Mtu mwingine asingeweza hivi. Angemvalisha macheni uongo uongo. Ya nini? Hivyo vitu vipo vina wakati wake. Sijui unanielewa?
Dogorema, ulituambia kwamba niliona interview yako nasema kwamba huko before hata familia yako ilikuwa ikukubali katika swala la muziki, wengi walikukatisha tamaa. Tangu umekutana na Doto na umekuwa msanii mkubwa sasa hivi, familia nyumbani vipi?
Oya wasomi.
Kuna namna unawazingatia na kuwasaidia?
Hicho lazima nifanye hivyo kwa sababu sasa hivi angalau kidogo kinapatikana.
Na mama baada ya kuona uko karibu na Doto, amekuwa akikuona mitandaoni, wanasemaje kama wazazi wako na ndugu zako?
Wao wenyewe wanafurahia pia, wanaonipenda wana nani? Yaani wanaonipenda wana support, wanaona kabisa mimi nimepiga hatua, ila ambao roho zao zimekunja wao ndo wanaumia, watajua wao.
Roho zao zimekunja. Bina, mbona hata umshabiki mwanahabari au roho yako imekunja?
Sasa Doto, sasa Doto, ngoja nikuulize.
Bina kama blani.
Muulize Rema ni shahidi. Kuna mtu alishawahi kutoka hapa akaenda mpaka kule alikokuwa anakaa.
Eti kashakuja kukuoje?
Tofauti na Bina.
Alikuja.
Sawa, simbee mwanahabari. Kwa hiyo lazima umtafute.
Achana na hivyo. Kati ya watu ambao wamemfanyia interview nyingi Rema kabla hajawa star, na Bina ni mmoja wapo.
Alafu ndugu yake
Uongo Rema? Kabisa. Kwa hiyo
Ngoja nikwambie samani, wewe usitaki sana kupata labda upate followers wengi au trend.
kupitia msanii wa Tanzania.
Samani.
Kupitia msanii wako.
Wewe unakaa viwanja vya bure Mbezi Makabe na huyu yuko huko jirani. Kwa hiyo ulikuwa mnajuana. Laiti ungekuwa unakaa sehemu watu wenye akili usingemjua huyo.
Mimi nakaa Mbezi Beach.
Sawa. Kwa hiyo huyu anakaa mwisho kabisa.
Nakaa Mbezi Beach ambako Dogo umefikia.
Nyumba iko mlimani, kule ndo Wachaga wengi wamejenga viwanja vya bure. Wewe unataka wapi si Ugoba njia nne, Wachaga nyumba ziko mlimani. Mchaga anakuambia eneo hili kutoka paka kama lake lote, anakuambia umekuja lini?
Dogorema anatumia simu gani?
Ngoja nikwambie, ngoja. Mwacheni jamani. Huyu mtu kila saa anarudia, si hatufeki maisha, bado hajafika. Sasa mambo ya kumfaa simu gani afu siku akiwa juu zaidi unaonyesha vile vitu vya zamani, hatutaki hivyo bwana. Hem, kweli na nidhamu wana habari. Mimi mbona jina kubwa natumia hivi hapa vi Samsung. Unioni ma 616 yote nimeuza. Naona ushamba. Unakaa na simu roho inakuweka juu kila saa, roho juu, ukikosea password si yako. Ingikosea password na kuflash. Kwa hiyo tuzingatie na vitu jamani. Tusichukue vitu kiushamba. Ngojeni labda nyewe wana habari, kwa hiyo mtanizidi labda maneno.
Umesema ukikosea password nini?
Ukikosea password simu si yako ya nini? Yaani ugombane tu na mwenzio kwenye familia, ile iPhone yako tena ukifanya hivi vidole vinne inakwambia lock stone. Wewe sie mwenyewe. Milioni 6 ndio uniambia sie mwenyewe. We toka, mimi sitaki maisha mshamba. Nitatumia hivi hivi tochi. Hivi nyinyi mnajua iPhone? iPhone gombana tena mwandishi wa habari saizi wamechefuka. Ukiingia tu kwenye gari haraka haraka lock on 4. Sio wewe tena. We, ya nini hiyo simu? Alafu baadaye milioni 6 we. Niongee peke yangu barabarani. Simu zangu hizi hizi mimi sifeki maisha. Wenye iPhone Mungu akujalieni. Na imetoka sijui iPhone 10 na ngapi mtajua wenyewe. Lakini jichanganye tu, limezimika, limeloki. We, roho itakuuma, utanuna, mdomo utauvimbisha kama chununu. iPhone yangu imeingia lock. Washamba nyewe, wasomi hai.
Mjomba, lakini ulitangaza EP. Nadhani
IP ziko nyingi. Oya, huyu Mungu kashampa huyu jamani, huyu bado mdogo miaka 16, 17 narudia tena. Kwa hiyo anavoimba lazima ajue. Tofauti na mtu unaimba na miaka 37, 35, ushavunja nazi sana. Vitu lazima vi song lock. Huyu lazima mdogo, huyu kila saa mimi ananiambia Doto twende studio. Hapa yenyewe kakasirika. Yaani anataka kushinda studio tu. Na hataki sio hataki kuongea sana jamani.
Wabongo wanakuwa na mambo mengi bwana, watakuja kusema kwamba mbona zile pesa tuzione au ndo ka invest kwa msanii.
Kuna mtu kakuuliza hapa. Nimemuona lakini sijamuona kwa mbali, nimeona kama mtu kakushika hivi. Kuna kumbe ndo hicho. Labda nikwambie. Ngojeni basi wadogo zangu. Nyie mtanishinda nini labda Kiingereza. Mimi ni mkubwa. Kipindi najitafuta lazima uje mjini kwa kishindo.
Ndio.
Sawa? Sasa kama nina magari haya yako 15, angalia kila gari moja milioni 30 umelalia hii. Haina namba hii. Sasa leo mimi dhahabu za nini?
Tayari nishajitambua. Ndio maana hata sasa hivi unaona sio kama zamani. Nikiamka kama mtu fudenke nichomekee mkanda umeandikwa sio jina la mtu hapa, sio umeandikwa X, ni kanzu tu kwa sababu nishajipata, hela ninazo. Sasa tena mimi niseme sana kuamka asubuhi nianze kuangalia laba, sio nianze kuangalia shatili, sivyo kwa
Mjomba, tunaokota tukimaliza.
Mimi nishajipata. Yaani ukimwona mtu anavaa vazi la kanzu sasa hivi anakuja ofisini kwake tayari kashajipata.
Bongo Trendy TV.